Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, tukiwa bado tunaendelea na mtiririko wa darsa zetu, leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaingia katika Suratu Ghafir. Suratu Ghafir ni sura ya msamaha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sarrahu an yurtafa'a fi riyadhi murta'ahu min aljanna falyaqra'u alhawamim, yani Suratu Ghafir. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mtu yoyote atakayetaka apandishwe daraja peponi na mtu yoyote atakayetaka apelekwe katika viwanja vya peponi, basi na asome Suratu Ghafir. Ukisoma Suratu Ghafir mara moja, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakunyanyua daraja kubwa zaidi ya peponi. Na pia siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupeleka katika viwanja vya peponi, utakuwa unastarehe vizuri katika viwanja vya peponi. Lakini sio hilo tu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, walikulli shay'in babun walibabul Qur'ani alhawamim, yani Suratu Ghafir. Mtume anasema kila kitu duniani kina mlango, lakini mlango wa Qur'ani ni Suratu Ghafir. Ina maana unaposoma Suratu Ghafir, huu ni sawa sana ni mlango mzima wa Qur'ani. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, waman qaraa Suratul Ghafir wa ayatul kursiyu hina yusbih hafidha bihima hatta yumsi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote atakayesoma Suratu Ghafir na pia akimaliza kusoma Suratu Ghafir akasoma na Ayatul Kursiyu, basi wakati wa asubuhi ukasoma Suratu Ghafir na Ayatul Kursiyu wakati wa asubuhi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi na mabalaa mpaka wakati wa jioni. Waman qara'aha hina yumsi hafidha Allahu bihima hatta yusbih, na mtu yoyote atakayesoma Suratul Ghafir na Ayatul Kursi wakati wa jioni, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuhifadhi na mabalaa mpaka wakati wa asubuhi siku ya pili yake. Hizi ndio fadhila ambazo zinapatikana katika Suratu Ghafir. Usiache kusoma sura hii ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie upate pepo siku ya Kiyama. Usisahau kufuatilia darasa hizi, usisahau kucomment na pamoja na kushare ili upate faida na uzidi kupata faida kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kufikia hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.